We mshenzi, nilikwambia lile kombe usiwape watu washike shike, umewapa watu wamelivutavuta mpaka limekatika. Aibu kwa nani? Wewe ndo ulisema kombe lipo tayari. We mshenzi, ni mimi nilipewa advance kombe la chuma, mikono ya chupa ya chai. Ai, na nimewaonea tu huruma kuficha aibu yenu kidogo, niwawekee mikono ya suspend. Yaani washindi wangeshinda hilo kombe wangevaa kama begi. Ile ni mikono ya chupa ya chai. Aya, mmewapa watu saa ngapi hawajaivunja? Sasa nani amekutuma uweke mikono feki? Kwani hutuamini? Ni waamini nini mbele ya hela? Na kwa taarifa yenu, kile kiatu nilichowapa ni cha chuma original, nacho mimi. Nimalizeni hela yangu niwape kile, nimekipiga tu polishi. Na siku nyingine mjifunze kuja na hela mkononi. Mkija siku nyingine eti Yombo tutengenezee jezi ya beki bora, na watengenezea jezi ya mbao. Sasa wewe ndo akutufichia aibu, lile kombe tutalifanyaje? Hamjiongezi super glue 500 au mpaka na nyewe nanunulie nao macho kama umeona kisao kala wembe. Super glue itakaaje kwenye dhahabu? Hakuna dhahabu pale, hata ngano inagandisha. Kanitafutieni hela yangu nije niwawekee mikono ya chuma.
Baby, zile jezi tulizonunua sare za Simba mbona kabatini hazipo?
Zimeenda kulewa. Hivi hauna vitu vya maana vya kuongea?
Jamani, kwani kuna nini? Mbona umebadilika ghafla eh? Wewe si Simba, kwani kimewakuta nini? Mbona mnalialia tu ovyo?
Eti tunalia. Haya, tuikwambia utafanya nini? Utatunyonyesha au? Haya, kamnyonyesha Onyango. Kama na maziwa mengi kamnyonyesha na Kagere. Hebu niache, nitakulamba kofi.
Jamani, kwani ugomvi? Mimi nimesikia tu za juu juu jamani, nitaka tu kuuliza kwani kiatu cha dhahabu Simba kachukua nani?
Alichukua Goliati, nimesahau. Alichukua baba yako, si alivaa kwenye harusi yake, ukiona. Mama yako lesa alivaa cha silver. Hebu nitokee hapa.
Jamani, sasa niende wapi?
Kamuulize Mayele.